Kwa majina naitwa Alexander Mpwaga, nafanya kazi na AWF na tuko bonde la Kilombero. Sisi ni wabia wa Sagoti, tuko maeneo mbalimbali duniani, lakini bonde la Kilombero tunaangalia namna ya mifumo ya ardhi, maji, chakula pamoja na misitu na sera, na kufanya kazi na wawekezaji kuona namna ambavyo tunaboresha minyororo ya thamani, lakini huku tukizingatia uhifadhi. Lengo letu ni kwamba uhifadhi uende na kuboresha maisha ya watu. Na katika hili jukwaa la Nane Nane mwaka huu tumeleta bidhaa mbalimbali zinazotokana na mnyororo wa thamani wa kokoa, lakini pia tumeleta asali na mazao ya nyuki. Lakini pia hatujaishia hapo, tunatathmini afya ya mto, lakini pia tunadhibiti taka hatarishi kwa wale wakulima ambao wanalima vifungashio vile, wajue namna ya kuvihifadhi kupitia vizimba. Na tumekuwa na wakati mzuri kwenye darasa kuongelea hivyo vizimba na namna gani watu wajikinge na wanapopiga zile viuatilifu mashambani, lakini pia upande mwingine wakishachukua yale makopo wanayawekaje kwenye vile vizimba. Na tumeongelea pia ujenzi wa hivyo vizimba, lakini pia hatujaishia hapo, tumeangalia namna ambavyo watu wanaathirika. Kwa mfano, kwa takwimu imeonekana bonde la Kilombero upande wa kilimo cha miwa wanazalisha makopo zaidi ya 160,000 kwa msimu mmoja. Haya ni makopo mengi sana ya viuatilifu ambayo sasa tusipochukua jukumu la pamoja la namna ya kudhibiti hayo makopo, itakuwa ni ngumu sana kwa ajili ya afya ya watu, kwa sababu 2% ya sumu hubaki kwenye yale makopo, na watu wakirusha mtoni, maana yake hata tukivuliwa samaki tutakula sumu, lakini pia hata kama kutakuwa kuna wanyamapori, mifugo mingine nayo itaathirika na ile sumu. Lakini si hivyo tu, inamaanisha kuna namna ambavyo hawa watu wametoka maeneo mbalimbali. Tumeona watu wametoka Bagamoyo, wametoka manispaa ya Morogoro na maeneo mbalimbali. Wamesema hili jambo walikuwa hawalijui, walikuwa wanachukua hayo makopo na kutupa mtoni, kiwango ambacho afya zetu zinaumia sana kwa sababu ya hayo. Lakini sisi tuko katika kuhifadhi pia vyanzo vya maji ili angalau maji yatiririke vizuri na kilimo chetu tulime chenye tija, tusiende kwenye hifadhi.